Yesu aliyokuwezesha kuwepo leo. Amen. Amen. Naomba sasa ukae kwa jina la Yesu. Baba Mungu, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Wewe ni mwaminifu, wewe ni mwenye uwezo, wewe ni mwenye nguvu, wewe ni muweza. Katikati ya mambo yote unaweza. Wewe ni Mungu wa miungu, wewe ni mwamba wa milele, wewe ni yote ndani ya yote. Na asubuhi ya leo tunakushukuru kwa neema nyingine tena kukaa kwenye miguu yako, kusikia kutoka kwako. Nena na maisha ya kila mmoja wetu, ujitwalie sifa na heshima na utukufu, na ni katika jina la Yesu Kristo kila mtu sema amen. Amen. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi ni majeshi ya nani? Yakipiga majeshi. Amen. Amen. Niwaletee salamu kutoka kwa mchungaji mmoja anaitwa Geoffrey. Alinituma salamu. Tulikuwa naye jana kwa mazishi ya mamake kule Central, na yeye ni mchungaji wa kanisa tofauti, lakini pia ni majeshi wa Bwana wa ngazi ya Shepherd. Umepokea salamu zake? Aha. Alisema niwasalimie watu wa Ruiru na niwaambie anaamini Mungu siku moja atakuja kushiriki na nyinyi. Amen. Mungu alinisaidia jana, nilishinda Central, kulikuwa na mazishi ya watu wawili wazee wazee. Mmoja hakuwa mgonjwa, alikuwa sister ya nyanyangu. Sister ya nyanyangu ambaye amezaa babangu, amefariki na miaka 106. Alizaliwa 1916 na ni yeye tu alikuwa amebaki. Alafu yeye hakuwa mgonjwa, hata hakugonjeka ndio akufe. Alilala tu, watu wakiamka hayupo. Kwa nini? Amezeeka mpaka amebadilisha rangi. Ndio baraka ya Bwana. Amen. Nataka leo niongee kwa ufupi kwa sababu naamini ya kwamba kuna jambo Roho Mtakatifu ananena na kanisa lake leo. Amen. Kupambania baraka zako. Hiyo ndio somo la leo, kupambania baraka zako. Nataka ujue ya kwamba maishani baraka zako zipo, lakini pia kuna wakati baraka na mafanikio ya watu hufungwa ndani ya vita, ndani ya majaribu, ndani ya misukosuko na mambo mbalimbali yanayokatisha tamaa. Sio kila wakati baraka zitakuja tu kwenye sahani, yani zinashuka. Kuna wakati mwingine baraka zimefungwa ndani ya misukosuko ya maisha, ndani ya vita, ndani ya mambo mengi yanayokatisha tamaa. Na ili uweze kumiliki ni lazima upambane. Mwambie aliye karibu na wewe, lazima upambane. Mwangalie, mwambie ili uweze kumiliki, mwambie ili uweze kumiliki ni lazima upambane. Ndio unaona sasa Biblia kwenye kitabu cha Waefeso 6 mstari wa 12 inasema, kwa maana kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka za giza na wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hivyo tunapambana kwa sababu baraka zetu zipo, ila kunaye ameshikilia, hataki kuachilia. Unanielewa eh? Aha. Kwa hiyo sasa ili baraka zako ziachiliwe kutoka kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu baraka hizi haziko kwenye ulimwengu wa mwili, lakini ziko katika ulimwengu wa roho. Lazima upambane na kila nguvu zinaoshikilia mafanikio yako, zinaoshikilia baraka zako, ili upate baraka ambao Mungu wa mbinguni Alikuahidia. Kama unanielewa sema amen. Wakristo wengi wameshindwa sana kuziishi na kupata baraka zao kutokana na kukata tamaa maishani. Mara nyingi utapata mtu anaona ai, maisha ni magumu, ile ugumu wa vita ambao anapitia, anaona mimi ni kama nashindwa. Nilikuwa nasikiza mtu ambaye alikuwa ananiambia kitu jana, akaniambia ya kwamba kuna mambo fulani alikuwa anapitia, anajisikia ni kama niachane nayo, anang'ang'ania kitu fulani, na nawaza kuna watu wengi wanapitia hapo. Napata umeng'ang'ania kupata kitu fulani, unang'ang'ania kupata kazi fulani maishani, unang'ang'ana, unataka upate pesa fulani lakini uzipati. Baadaye unakata tamaa. Ukikata tamaa, ile pesa baada ya kuzipata unaishi maisha tofauti. Kuna wengine huwa wanatafuta hata solution za mikato, unapata anaenda kwa muombezi, anaenda kwa mganga, ama anaenda kutabiriwa mambo bila kujua ya kwamba hizi baraka ambao unazitafuta ili uweze kuzipata lazima upigane. Kwa nini? Hata ukienda kwa mganga si kuna gharama? Ipo haipo? Ama unafikiria kuna kitu ya bure? Hamna. Hata kwa shetani ukipata vitu za bure, mwisho wake kuna majuto. Ndio unaona kuna mtu ulimuona tu ghafla akawa tajiri, lakini baada ya muda unapata amekufa haraka. Ukifuatilia kwenye hiyo familia utapata alipoondoka tena kunapatwa na misukosuko ya aina fulani kwenye familia. Zile vitu alikuwa anaona ni baraka zinaondoka na yeye zilete. Kwa nini? Zilikuwa baraka za shortcut. Baraka za Bwana hutajirisha, wala haziongezi huzuni. Bwana Yesu asifiwe. Usifurahie baraka ambao haujapambania, hazidumu. Ndio unaona ukisaidia mtu vitu za bure kila wakati, unampa vitu za bure, huwa hazidhamini sana, mwishowe atakuacha tu, hata hatakwambia asanti. Siku moja nilikuwa na mwanafunzi fulani nilikuwa nafundisha. Mimi nimefundisha wanafunzi wengi sana. Mwanafunzi mmoja nilikuwa namfundishia home kwangu, nikiwa nimeweka ka college kidogo nyumbani kabla sijatoka. Na nikiwa namfundisha nikawaza, nimlipishe ama nifanyeje? Lakini baba wa nyumba akaniambia, vile huyu ni unamjua na tushawaishi kwa ploti yao, usimlipishe, msomeshe free kama namna ya ku appreciate. Believe me, nilimsomesha kidogo, aliondoka bila kuaga. Hata kile nilikuwa nimetarajia ataweza kupata hakukipata. Ni kwa nini? Hana cha kupoteza, hana uchungu na kile ambao anakipoteza. Ukigharamikia kitu sana utakidhamini. Ukiwekeza sana kwenye biashara, siku mtu atachezea ile biashara yako unasikia kupita na yeye. Ni kweli si kweli? Ukilea mtoto wako, kwa nini wamama wengi wana uchungu na watoto wao? Kwa sababu anajua mtoto huyu nimemlea na uchungu, nikiwa na ujauzito wake alinisumbua sana, nimekuja nimempata na tatizo kubwa, nimemlea mpaka amefika hapa, hospitali nyingi zinanijua, famasi nyingi zinanijua na madawa, na kila wakati silali vizuri. Sasa mtu akuje achezee mtoto kama yule, unafikiri mzazi atakuacha juu? Majeshi, majeshi, wazazi tupo, utamwacha juu huyo mtu? Kwanza amchune tu kidogo, hata kama ni mwalimu utajipata umeenda hapo asubuhi unamkalia na yeye. Namuuliza hivi wewe mwalimu una akili gani ya kwamba mtoto wangu unamchuna ovyo ovyo mpaka unaitisha transfer bila utaratibu? Kwa nini? Kuna kitu uligharimikia kwa yule mtoto. Na kwa hivyo kwenye baraka za Mungu kuna kupambana. Kwa nini? Shetani yupo na hataki uzipate. Anajua huyu akipata tu atapenya, huyu akipata tu maisha yake itabadilika. Kwa hivyo kuna kitu kinaitwa kupambana. Wakristo walio wengi wameshindwa kuziishi na kuzipata baraka hizi kwa sababu mara nyingi wanaona ugumu wa vita.
Ule ugumu wa vita wanaupitia, wanaanza kufikiria kwamba Ukristo ni lele mama. Ukristo sio hivyo. Ukristo sio lele mama, yani ya kwamba yani ninapata tu hakuna shida. Ukristo ni vita. Bwana Yesu asifiwe. Ukristo ni kushindana na nguvu zote za giza katika ulimwengu wa roho. Mwambie Ukristo hapo, mwambie aliye karibu na ili umiliki lazima ushindane. Na unaoshindana na wao wako katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna aliyemiliki na kufanikiwa pasipo kupigana. Mtu yeyote, nionyeshe mtu yeyote ambaye alimiliki, ambaye alipata mali, aliishi maisha mazuri pasipo kupigana, nitakwambia alienda kwa mganga wa kienyeji. Unanielewa eh? Ukiniambia huyu, yaani yeye tu mali zilikuja tu, nitakwambia aha, na mimi nikupe siri, alienda baharini, alitoa mamake, alitoa mtoto wake kafara, alitoa mjomba wake, alitoa ndugu yake, ndio unaona amefika pale. Sasa wewe hauko tayari kufanya vile, pigana sasa. Pambana kabisa. Majeshi, majeshi. Baraka ni hali, nikiongea kwenye ishu ya baraka, nataka uelewe ya kwamba baraka ni hali ya kuwa na utele. Ule utele, yani fulfillment, yani you have abundance. Sio kidogo tu, unajua chakula kidogo tu ya kukula, bali sijalala njaa, sio hivyo. Watu wengi ambao tuko nao wanaishi maisha zero kabisa. Yaani Kenya watu wengi ambao tuko nao wao wanaishi kiwango cha less than a dollar per day. Less than a dollar per day. Exchange rate sasa hivi ya dola ni 100 na si 102 eh? 102 ama 104 hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utapata kuna mtu hawezi akaafford hiyo maisha. Hii inakwambia tuko na tatizo kubwa na tunahitaji kupambana. Majeshi, majeshi. Wewe ambao unaishi kwenye hiyo maisha sio mpango wa Mungu. Na mimi nikiwepo nataka nikwambie lazima tupambane. Lazima tupambane. Kwa nini? Usiyemtiisha anayekutiisha atakutiisha tu. Yaani kunaye amekuweka kwenye hali unayoiona, kunaye amekutiisha. Yaani Mungu wakati anatuumba ametupa uwezo na mamlaka ya kutiisha. Usipotiisha unatiishwa. Mwalimu mwambie aliye karibu nao, kama hujatiisha utatiishwa. Majeshi, majeshi. Ila Mungu hataki tutiishwe. Anataka tutiishe, anataka tutawale, anataka tumiliki, anataka uishi maisha ya utele. Yaani kwenye ishi ya baraka, ile baraka ni hali ya kuwa na utele. Baraka ni kuishi maisha bila kupungukiwa. Na kwamba useme unajua mimi niko broke, haiko hivyo. It's not like that. Ile broke inaapia kwenye familia fulani. Ukisikia watu niko broke, ama hamjasikia jina kama hiyo? Nimepungukiwa, iko kwa watu fulani. Wakati huu unasema nimepungukiwa, kuna mtu ajui kupungukiwa ndio nini. Ndio unaona kuna wakati nakumbuka Uhuru alisikiza malalamishi ya watu wakicomplain, mikate imepanda sana, vitu zimepanda, naye akaongea akasema, jamani, mkate mnasema imepanda na ni 500 tu. Mia ngapi? Yeye anajua bei ya mkate, anajua nyinyi mnanunua 60 mkate ndogo, si ndio? Yeye anajua mkate hiyo ndogo ni mia ngapi? Mpaka anawashangaa anasema, hebu mnalalamika 500 ni pesa. Hapa kuna mtu akipewa 500 anafaa aitumie, aisqueeze angalau iende zaidi ya wiki moja, si ni kweli? Mpaka anakata anasema sitakula lunch ndio ile pesa imtoshe. Wengine wanafunga mifungo ya kujira, sio mifungo ile inaitwa aje ile Nairobi. Nani anafanya kazi Nairobi hapa? Inaitwa Airburger.
Yaani unapata mtu hana kitu ya kukula mchana, hana kitu hata anaweza ingia kununua hata chai, anatembea tembea, anajipa shughuli za kuwa busy, anafanya window shopping kwa maduka. Chungulia, anaona, anapita hapo, anaona, anauliza bei, hii unauza shilingi ngapi? Ni nini? Ni lunch hour na hana kitu ya kukula, anataka ajipe shughuli. Ndio hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wengi walikuwa wanapata nafasi ya kwenda Uhuru Park. Sasa hivi Uhuru Park ni kama imejengwa na imezingirwa. Kuna watu hata hawajui Uhuru Park ni wapi. Hivi karibuni unione ndio nikutembeze. Useme amen. Yes, kuna watu hapa nikwambia, hapa mnafikiria ni mchezo. Nipeane mic uone. Niulize watu wengine Uhuru Park iko pande gani ya Nairobi, utashangaa. Uhuru Park ndio wapi hapo sasa? Ama waulize KICC iko wapi? Ndio utajua hujui. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa pia baraka ni ile kuishi maisha ya kuzaa na kuongezeka, na pia kuikuza jina lako linakuzwa ama linatukuzwa hapa duniani. Wewe jina lako linatukuzwa, hata jirani yako analijua kweli? Au unakaa na wao kwa plot wanakujua wewe? Hata jina lako analijua? Utashangaa hata hawajaiuliza nani anakaa kwa hii nyumba, kwa sababu inakuanga tu imefungwa. Hawajaisikia hata harufu ya kitu hapo ikitokea. Lakini siku utakuwa umevaa vizuri, anza kuzoea kupika vitu kama zinanukia vizuri vizuri. Chemsha tunyama, unakaanga samaki vizuri, na alafu inatoa harufu, na hata inakauka mpaka plot yote inakuwa messed up. Na ile hewa. Alafu siku nyingine usikae sana, siku nyingine unanunua kuku ya kienyeji, una make sure unaipika bila supu ndio itoe harufu kwa plot. Alafu siku nyingine unapita pita unanunua mchele ile ya pilau, ile mchele original ile. Ile inanukianga vizuri, si mnaijua ile mishori. Alafu unaiweka inapika inapika, utaanza kusikia anauliza, na ni nani anakaa kwa hii nyumba? Nani? Kwa sababu hii nyumba kuna vitu zinapikwa hatuelewi, hawajazizoea. Wamezoea tu harufu ya ugali ambayo inaunguzwa na jiko. Mpaka anauliza, hapana, ni anapikanga ugali na inaungua kila saa. Kumbe unajaribu kutunza, kusave makaa isiishe ndio iweze kupika vitu zote. Kwa hivyo hii ni nini? Inatokana na kupungukiwa. Baraka za Mungu za mtu zinaanzia katika ulimwengu wa roho. Sema baraka zangu zinaanzia katika ulimwengu wa roho. Sema kama uko hai, sema baraka zangu zinaanzia katika ulimwengu wa roho. Sasa zikianzia ulimwengu wa roho ndio zinakuja kwenye ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa roho ni wapi? Malaika wanakaa kwenye ulimwengu wa roho. Mungu anakaa kwenye ulimwengu wa roho. Mashetani wanakaa katika ulimwengu wa roho. Mtu akifa si yupo tu, si mtu ni roho yenye nafsi inayokaa ndani ya nyumba. Nyumba inaitwa mwili. Anakaa, yupo, lakini ako wapi? Mwili uko kwenye ulimwengu unaoonekana, lakini yeye ambao ni roho ako kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hivyo ulimwengu wa roho upo, lakini hatuuoni kwa macho ya nyama. Bwana Yesu asifiwe. Kama unanielewa sasa sema amen. Kitabu cha Waefeso 1 mstari wa 3. Waefeso 1 mstari wa 3, nasoma Biblia sasa. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Unaona, Mungu alitubariki ama alimbariki mwanadamu tangu mwanzo. Katika Biblia ukiangalia maandiko hapa inasema Mungu ametubariki. Ehe, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki. Kabla hatujapewa mambo mengine tumebarikiwa. Mwambie aliye karibu na wewe, umebarikiwa na Mungu wa mbinguni. Bora humwambii wewe umeinama, mwambie wewe umebarikiwa na Mungu wa mbinguni. Kwa hivyo tumebarikiwa, hata kama huna, Haimaanishi hujabarikiwa. Huna kweli. Hata sasa hivi unajiuliza, sasa saa vile naona inaenda, sijajua naenda kukula nini, lakini umebarikiwa. Maana yake ni nini? Ni kwamba baraka zako zipo, ila kuna mahali zimezuiliwa. Kama zimezuiliwa, kunaye amezizuilia mpaka umuondoe. Ukimuondoa anayezuia, baraka zako unazipata. Ukimpiga vizuri anayeshikilia baraka zako, baraka zako zinaanza kuwa dhahiri kwenye maisha yako. Sasa kwa nini hauna? Ni kwa sababu hujamuondoa aliyeshikilia. Ndio unaona kwenye kitabu cha Yohana 10:10 imeandikwa, mwivi haji ila aibe, achinje na kuangamiza. Lakini yule mwivi sasa akikamatwa, maandiko inasema ya kwamba akikamatwa nani? Huyo mwivi, huyo aliyekuibia baraka, huyo aliyeiba afya, huyo aliyeiba ndoa, huyo aliyeiba mafanikio, atarudisha mara saba. Mchana wa leo kama Mungu aishivyo, umfuate aliyeshikilia baraka zako, ukimpiga sawasawa, ukimkamata na kumnyang'anya baraka zako, atarejesha mara saba. Nasema baraka zako zirudishwe mara saba, fedha zako zirudishwe baraka mara saba, ndoa yako irudishwe mara saba, kila cha kwako ambao Mungu wa mbinguni alikupa urejeshewe mara saba katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mwanzo 1:28. Naona Mungu amembarikia mwanadamu tangu mwanzo. Aha, inasema Mungu akawabarikia. Genesis 1 verse 28. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Unaona, Mungu akawabarikia. Baada ya Mungu kuumba mwanadamu hakumwachanisha, alimbariki. Kumbe wewe umebarikiwa. Sema mimi nimebarikiwa na Mungu wa mbinguni. Nataka sasa uanze kuondoa ile concept ya kwamba mimi unajua nimelaaniwa, unajua mimi sionangi mema, unajua mimi nahangaika tu, unajua mimi nateseka tu, unajua tu ni kama maombi yangu haiendi. Nataka uondoe hiyo sasa, ujue wewe umebarikiwa. Unapotembea juu ya nchi, jua unatembea kama aliyebarikiwa. Kukosa chai asubuhi hakumaanishi hujabarikiwa. Kukosa uji asubuhi, kutokula asubuhi haimaanishi wewe umelaaniwa. Imemaanisha ya kwamba baraka zako zipo, chai yako ipo, chapati yako ipo, mkate wako upo, ila kunaye anautumia kwa nyumba yake. Leo tutamfuata kwa damu ya mwana kondoo, tutamwambia rejesha mali zetu, rejesha mkate, rejesha mali, rejesha afya, na itakuwa sawasawa na unachokiomba katika jina la Yesu. Mwambie Bwana Yesu amen. Mwanzo 12 sasa. Mwanzo 12, tutasoma maandiko machache sana leo. Mwanzo 12 na mstari wa kwanza. Naona Mungu akawabarikia hapa. Mwanzo 12, Mwanzo mpaka 3 imeandikwa, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Mstari wa 3, nami nitawabariki wakubarikiwa, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Hebu maandiko haya yanatia moyo sana. Mungu anasema hivi mstari wa kwanza ya kwamba anamwambia Abrahamu, toka, toka wewe katika nchi yako. Wewe kuna nchi ambayo umetoka, si ni kweli? Kuna kijiji umezaliwa. Na waza hiyo ndio the right time. Kuna kijiji umetoka. Si kuna kijiji umezaliwa ama? Si umetoka kwenye kakijiji fulani. Kanaweza kasijulikane sana, lakini kuna kijiji Umetoka. Hebu tusikie kijiji ya kwako kwenu inaitwaje? Malindi. Ametoka kijiji kinaitwa Malindi. Hebu tusikie kijiji cha kwenu kinaitwaje?
Sio
Umesikia? Ehe, sio pote. Ehe. Kijiji cha kwenu kile
Mundo.
Monduni. Ehe. Kijiji cha kwenu kinaitwaje?
Mwangaza.
Ngaza. Ehe. Umetoka kwa kijiji kweli? Hebu tusikie kijiji chenu kinaitwa
Ugeni.
Ugeni. Ehe. Katoni. Aha. Kumbe watu wametoka kwenye vijiji. Sasa zile vijiji ambao tumetoka, kuna watu wanaishi kule, si ndio eh? Si ni kweli eh? Kuna maisha fulani tulikuwa tumezoea kule. Amen. Kuna watu fulani tulikuwa tumezoeana na wao kule. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Abrahamu vile vile alikuwa amezaliwa kwenye kijiji fulani, kwenye eneo fulani, kwa watu fulani, lakini ilipofika ya kwamba Mungu anataka ambariki, ehe, Mungu akaangalia akajua, huyu siwezi kumbarikia hapa. Akamwambia toka. Akamwambia nini? Toka. Inatupa somo ya kwamba ndio maisha yako ibadilike, ndio wewe uanze kutembelea kwenye baraka ambao Mungu amepanga juu ya maisha yako, sio baraka za wazazi wako. Abrahamu was a prince. A prince ni mtoto wa kifalme, sawa eh? Ametoka kwenye familia ambayo ilikuwa ya matajiri. Tera hakuwa simple man. Tera alikuwa mtu mkubwa. Ile walikuwa uzao wa kifalme. Na Abrahamu ametoka kwenye ile familia kunaitwa Uru wa Wakaldayo. Lakini Mungu anajua asipotoka atawaza baraka za babake, baraka za mamake, baraka za babu zake na wazazi wake, ndio nataka nimbariki nazo. Wakati mwingine kwa nini tunalalamika? Ni kwa sababu hatujampa Mungu nafasi ya kutubariki sisi kama sisi. Nataka ujue hivi, I want you to be very attentive to me today, ya kwamba Mungu ana mpango kabambe kamili juu ya maisha yako wewe. Kama wewe ana mpango na wewe Nora, ana mpango na wewe Justus. Sio mpango wa babako na mamako. Ni mpango juu ya maisha yako wewe binafsi. Na anasema ya kwamba atakubariki wewe kama wewe. Lakini ndiyo akubariki, ndio uweze kujua ya kwamba kweli Mungu amenibariki, lazima utoke. Lazima utoke. Kule kutoka kuna maanisha uondoke ndani ya moyo wako kutoka kutegemea wazazi, kutoka kutegemea watu wa familia, kutoka kutegemea utajiri ambao umeuona kwa familia yenu. Bwana Yesu asifiwe. Nani ananielewa hapa? Kama unanielewa sema amen. Mungu angemwambia Abrahamu, babako ni tajiri, babako ana mali. Kwa hivyo wewe ukienda beba mali za wazazi wako kidogo, ukienda wapigiange simu wakutumie mpesa, ukienda waandikiange email wakusafirishie vitu ya kutumia kule. Lakini kumbe Mungu ni tofauti na vile tulivyokuwa tunawaza. Mara nyingi tumekuwa tukitegemea watu wa familia zetu. Unajua nangojea mjomba wangu anitafutie kazi. Unajua nategemea mume wangu anisimamishe. Unajua nategemea babangu kwa sababu ni mkubwa anipe kazi. Unajua shangazi yangu anaendelea vizuri, ana biashara. Vile ana mabiashara, nataka anisaidie na mimi nisimame. Umerogwa sasa pale. Ndio kurogwa. Ndio Mungu tuko na shortcuts. After all, niko na shemeji yangu ambaye anakaa vizuri, wacha nimpigie simu. Jamani, kazi nitumie ngiri 10. Mungu amekubariki hapo? Mungu ameonekana hapo? Na in as much as utasema unajua Mungu ameonekana, sio kweli. Sio kweli. Ndio uweze kuona Mungu kwenye maisha yako, lazima upambane. Mimi nataka niwaambie kwa sababu mimi nina ushuhuda leo. Mimi nina ushuhuda leo. Bwana Yesu asifiwe. Jana wakati nimeenda mazishi huko ya huyo nyanya, nilienda mazishi ya watu wawili, huyo nyanya na mwingine ni mjo, sijui ni baba mkubwa, hata sijui wanaitwa aje hao. Lakini ni family moja yote. Nilipoenda nikapatana na aliyenisomesha sasa. Babangu mkubwa alikuwepo. Babangu mkubwa ni mtu amekuwa na pesa sana. Ndiye alinisomesha kuanzia form 1. Form? Si ati sina wazazi, mimi niko na wazazi. Babangu alikuwa mkubwa kwa Kenya Power. Kwa hivyo kama ni kunisomesha angenisomesha. Lakini kwetu kulikuwa na ile mvurutano wa napenda huyu mtoto, wacha nimsomeshe. Na akasema, tavurutania tu mtoto basi somesha. Kwa hivyo akachukua kwanza mwaka nenda form 1, amefanya shopping yote, amelipa fee ya miaka miwili. Kwa hivyo nimesoma. Ikikaribia hata mwaka wa pili akaja akalipa ya miaka hii mingine yote. Cha. Namaliza form 4, mtihani wa mwisho haujatoka. Ile si mtihani inatokanga eh? Ndio ujue ulipata nini. Ashapangilia passport niende nje ya nchi. Naenda na sijui nimepata nini. Wakati zote zinatoka nikiwa tayari na passport na siku ya kusafiri. Mimi nakwambia background kidogo. Na sijakuja hapa kukuambia nikoje. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekuja ndio nikuvushe wewe ambao hujajua ninachokisema leo. Kwa nini watu wengi wamevunjika moyo, wanaishi maisha ya kufinyika kwa sababu kunaye unayemtegemea. Akikata mkono wake kidogo wa msaada kwako, unaanza kuona Mungu hanisaidii. Unajiondoa kanisani, unakataa kuomba, unashindwa maisha ya wokovu inakushinda kabisa, unajipata umerudi nyuma. Binti alikuwa mzuri, anaanza ukahaba wa kulala na wazee, baba za watu. Kwa nini? Hajajua kutegemea Mungu, amejua kutegemea mwanadamu. Kwa hiyo msaada umekosa sasa, anajua sasa nitafanyaje? Nikishikana na vijana wadogo hawana pesa, kwa hivyo nishikane na baba za watu. Anachukua baba ya mtu kama Penina ambao ni business woman. Baba yake anafanyanga biashara, anauza mbuzi, anachukua yeye. Kwa hivyo analipiwa nyumba. Mama ya Penina kule anahangaika kwa sababu hajui pesa inaenda wapi. Kumbe inalipia mtu kule, inalipia mtu ambao ameacha kumtegemea Mungu, ameamua kufanya ukahaba na baba ya watu, anajipatia laana. Majeshi majeshi. Sasa mimi nilipopatana naye tukasalimiana nini nini, lakini wakati wote niko nauliza Mungu, hivi kesho itakuwaje? Naongea nini? Ndio Mungu anaanza kunikumbusha. Nataka nikwambie mambo haya yote yalikuwepo. Mimi hata kutoka kwetu hakuna kitu sikuwa nimeahidiwa. Naambiwa una shida kwenda kwa nini? Wewe una shida kwenda kwa ndoa? Si ungekaa. Kile kinakupeleka ni shamba, tutakupa shamba. Ni gari, mimi babako nitakununulia. Mzee ananiambia, ni nini unatafuta? Naambia mimi nataka tu niondoke niende kwangu. Unajua maisha ya kuolewa ina machangamoto zake. Naambia najua, lakini nitajifundishia huko. Lakini baada ya kuingia huko, unajua maisha ya vijana hawana nini, wako maisha yao yao. Nimejifunza kutegemea Mungu nikiwa pale. Ana pesa, hana pesa, haoni nikililia nyumbani. Na Unajua mzee hujaniachia pesa, unajua umeniacha, hakuna. Sijui kupigia mamangu simu nimwambie nisaidie. Sijui kupigia mtu kama huyo simu. Juzi tulikuwa tunaongea na dadangu mmoja, ananiambia unajua kuna sister yetu moja ako na kachangamoto kidogo. Na yeye alikuwa amezoea changamoto yoyote ambayo inahusu huyo mtoto ni mgonjwa, anapiga simu, mtoto asikii vizuri, ngali inatumana. Kama sio hivyo nauli inatumana. Anaambiwa haraka lete, mtoto anawekwa kwa gari Nairobi Hospital, bili inalipwa. Ne? Kila kitu akimaliza nyumbani anunuliwe kila kitu anachokitaka. Nikamwambia lazima tubadilishe. Bwana Yesu asifiwe. Huyo baba hajui nikimuomba chochote. Hajui, mamangu hajui kumuitisha one bob ni nini. She doesn't know. Mamangu tangia nikae maisha yangu, kitu ameshawahi nipa ni 500. Alipouza miti, akauza miti. Hapa akauliza, hey, hivi miti hii nimeuza, hawa watoto walipandanga. Anajua mimi nilikuwa mmoja wa wale tulipanda. Si angalau niwagawie kitu eh? Kwa akili yake akaushindwa, sasa huyu nitampa nini? Wengine wanapewa ngiri tatu, wengine mia. Nikaona kwa simu yangu M-Pesa, kwenda kuangalia, mamangu ananitumia pesa ya kazi gani? Nikampigia back. Mama, na naona umenitumia 500 ni ya nini? Aliniambia hapana, ni kwa tu na kutumia kakitu kwa sababu ulisaidia kupanda miti. Bwana Yesu asifiwe. Ila mimi maishani nimejifunza jambo moja, kumtegemea Bwana. Kufika kwangu hapa unaponiona, nimejifunza jambo moja, kumtegemea Bwana. Mungu ni Mungu wa ahadi. Ndio moyo wako uwe na amani, ndio usivunjike moyo. Mama Hepsiba, rafiki yangu, lazima uondoe tumaini lako kwa mwanadamu. Usiondoe tumaini ya kwamba najua nikiwa na shida naweza pigia mamangu simu nitumie, unajua sina. Ondoa tegemeo lako kwa mtu yeyote unayemuona ana uwezo kwenye familia. Kule kutegemea ndio kunasababisha uvunjike moyo. Unavunjikaje? Yule mtu akiondoka tu, akiondoa msaada wake kwako, huwezi ukaendelea na maisha. Jifunze mapema kumtegemea Mungu. Jifunze mapema kupambania baraka zako. Mimi nikwambie, baraka zako zipo. Baraka zako zipo. Nyumba yako Nairobi ipo. Nyumba yako Kitui mjini ipo. Nyumba yako Machakos Town ipo. Nyumba yako Meru mjini katikati ipo. Lakini lazima upambane. Hata wazazi wako, hata huyo unayemtegemea, ndio useme ako nayo, ako na kitu, amepambana. Na wewe pambana. Ondoa ile mawazo ya kwamba namtegemea, niko na shida, wacha nipigie mamangu. Ndio unaona mimi huwa nakasirika sana nikiona mtu anakuja, unajua ndoa yangu iko na vurugu vurugu, unajua kuna tatizo, unajua hatuelewani, sasa nataka kwenda ushago. Unaenda ushago wapi? Asungura. Ukitaka kuishi maisha ya ushindi, fika mahali ambapo unasema sina mtu mwingine, sina baba, sina mama, sina dada, sina ndugu, sina jirani, sina mtu, nina Yehova. Ndio injili leo. Kwenye swala la kupambania baraka zako, lazima uondoe tegemeo lako kwa mtu yeyote. Kwa nini walioajiriwa wanavunjika moyo? Ameajiriwa, mshahara imechelewa. Sinafanyika? Mimi fanya kazi kwa institution. Na ndio niona hivi, nimefundisha sana mimi. Nilianza kufundisha Nairobi, katoka college moja, nikaenda ingine, nikatoka huko mwishoni nilimalizia hapa Ruiru.
College wanafundisha ICT, lakini kwa wanafundisha hivyo, kuna wakati unaona wanafunzi wanakuja wanalipa, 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 ila come end month upewe pesa yako yote. Unaambia unajua kuna shortage, kwa sababu unajiuliza shortage kwa nini? Basi hii tukafanya hivi, hata wewe si unajua tulifanya marketing. Na sasa wewe ndio ulitusaidia kufanya, unajiangalia unajiuliza, okay. So unajiuliza hii mwezi nalipa nyumba namna gani kwa wale wanalipa. Mwingine anajiuliza hivi mtoto wangu ako shule nafanya fanyaje? Nitatoa pesa wapi? Sasa hii kuna kiangazi, biashara ziko chini, ni kweli? Kila mtu analia biashara ziko chini, which is true. Kwa nini? Serikali ni mpya. Sasa hakuna pesa yoyote imeachiliwa. Kila kitu kimekamatwa hivi. Kitu ambao hauwezi ukakosa kulipa ni matako ya mtu ukienda town, lazima ulipe. Hata kama ni kumwimbia mtu. Bishop huwa anatuambia imbia mtu ndio uende. Anapenda kuambia Penina imbie mtu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nasema hata ikiwa hivyo ndio uweze kufaulu, pambana. Haimaanishi kwa sababu mambo ni mazito Mungu ameondoa ahadi yake. Pambana. Pambania ndoa yako isimame. Pambania watoto wako wasome. Pambania afya yako uwe mzima. Majeshi, majeshi. Pambana, pambana, pambana. Taenda. Katika kupambana usipoteze focus yako. Mwangalie yeye. Mwangalie yeye. Maandiko inasema yeye ndiye mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka kumpigia Bwana Yesu makofi, mpigie. Tunaona hapa maandiko inasema Abraham anaambiwa na Mungu, toka. Lazima tutoke. Toka kwenye maisha ya kuangalia watu wakusaidie. Toka. Toka. Umeangalia watu miaka mingi, anza kumwangalia Bwana. Umelala njaa kwa sababu ya kutegemea watu. Pesa yako imeshikiliwa, unavunjika moyo, huwezi ukaomba tena. Kwa nini unamtegemea mwanadamu? Badilisha sasa, angalia juu. Bwana Yesu asifiwe. Sio rahisi leo. Nikwambie, mtoto ambaye amelelewa maisha ya kila kitu ipo, akiangalia Bwana. It's not easy. But mimi niko na ushuhuda wa kukwambia inawezekana. Inawezekana. Mimi nakwambia hivi, huyu baba alikuwa MD, managing director wa kampuni. Ningetoka tu hivi shule ananichukua tu, ingia kwa gari, endeni shopping. Ila leo simtegemei, namtegemea Bwana. Siendi kutafuta msaada kwake, nategemea Mungu. Siangalii mtu yeyote, namtegemea Jehova. Ukiweka tegemeo lako kwa Mungu, I'm telling you, hautakosa usingizi wewe. Hadi inafika saa 9 unakosa usingizi. Kwa nini? Watoto watakula wapi sasa? Nitatoa wapi school fees sasa? Ndoa hii yangu itakuwaje sasa? Huyu mume akiniacha itakuwaje? Kwani itakuwaje? Walioacha walikaaje? Hawajakaa? Wamekaa hawajakaa? Majeshi, majeshi. Si tunazika watu kila siku. Maisha inaendelea haiendelei? Tegemea Mungu. Mtegemee Jehova. Pambana na yeye aliyekuumba. Pambana na aliyekupa uhai. Pambana na aliyekuweka hai. Mwambie mpaka nipate baraka zangu siachi. Aliyekaa kwenye mapambo yangu, aliyeshikilia mavazi yangu, lazima achie. For your information, lazima uwe na target maishani. Kwa nini wakati mwingine tunaishi bila kupata kitu? Hauna mpango, hauna target. Kuna mtu ukimuuliza, jamani, si ungepanga?
Ungepanga angalau mwezi huu utafanya nini na nini? Anakwambia sana panga na nini na sina. Manake imani kwake haipo. Anaishi maisha ya leo nina nini. Ishi maisha ya nina nini, hautawahi enda. If you live a life of ninaona nini kwa akaunti yangu, ninaona nini kwa M-Pesa yangu, ninaona nini kwa mwajiri yangu, nikwambie hutaenda, utashindwa. Lazima uondoe macho yako kwa kuangalia una nini. Mwangalie aliye na vitu vyote, mwangalie aliye na vitu vyote, mwangalie aliyeweka dunia kwenye viganja vya mikono yake. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema dunia na vyote vijazavyo ni mali za Bwana. Kitabu cha Zaburi 24:1. The world and all that is therein is his, is property. Ni mali za Bwana. Wewe pia ni wake, watoto wake ni wake, mume wake ni wako, ni wake, watoto wako ni wake. Kila ulicho nacho ni mali ya Bwana. Mungu anataka tuache. Kama utapata baraka, kama utatembelea kwenye baraka ambayo Mungu amepanga upate, lazima uondoe macho yako pale umetegemea. Umetegemea muda mrefu haujapata. Kwa nini tunaishi maisha ya kuvunjika moyo, baadaye tunakata tamaa, baadaye unajipata umeondoka mwenyewe, hukuambiwa na mtu, unabeba vitu zako mwenyewe, unaenda kukaa kijijini. Ulikuja huku ukiwa na tegemeo, ninaenda kwa sababu Ligi atanisaidia, atanipa mahali pa kukaa, halafu atakuwa ananipa chakula, halafu atanitafutia kazi, halafu nikipata mshahara atakuwa ananisaidia. Unavunjika moyo. Ondoa mtegemeo sasa. Remove your eyes from people. Ondoa macho yako kwa wanadamu. Amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu na huku amemwacha Mungu. Amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, hey! Na amemfanya kuwa kinga lake. Atakuwa kama mti uliopandwa kando ya mti ambao atazaa matunda wakati wote, hata wakati wa hari anazaa tu, anazaa tu, anazaa tu, anaongezeka tu, anaendelea vizuri tu, ana flourish, anafanikiwa, anajaa utele, anajaa baraka. Kwa nini? Amemtegemea Yehova. Mungu sio mwanadamu. Sasa taifa linalia, oh, economy ni mbaya, uchumi mgumu. Na sisi ambao tumeokoka utatupata kwa wimbo huo huo. Tumeingia kwa hiyo kikapu, wewe uchumi ni mgumu, unashinda uchumi ni mgumu. Wewe unasomanga budget. Wewe unajua uchumi ni mgumu kwa watu wachache. Wewe unafikiria uchumi ni mgumu kwa Ruto? Mheshimiwa Ruto, unafikiria uchumi ni mgumu kwake? Mke wake na mtoto wake juu per day wanaingizanga more than a million. Project yake ya kuku peke yake inaletanga more than 1.2 million every day. Wewe unafikiria huyu mtu ako na njaa? Wako na hoteli kubwa sana. Hoteli yao kila siku inaingiza not less than 500,000 per day. Kwa ukisikia anasimama anasema, hey, hakuna kitu, uchumi ni mgumu, ni mgumu. Na unaimba wimbo wake utaliwa. Kwa nini unampa shetani nafasi ya kukushikilia? Sema nakataa. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Mimi nakuhimiza leo, pambana, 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 pambana mpaka upate baraka zako kwa jina la Yesu. Me, I want to tell you, God is never a lie. Mungu hajawahi kuwa muongo. Mungu wa mbinguni hajawahi kuwa muongo. Jiulize, si angeambia Abrahamu badala ya kumwambia nitakubariki, angemwambia beba mali uende nazo. Angebeba. Lakini hajamwambia hivyo, amemwambia toka vile vile ulivyo. Hajamwambia beba ng'ombe. Lakini angalia maisha ya Abrahamu.
Wake Sara. Nini ingine? Lutu naye amemfuata nyuma, mtoto wa ndugu yake ambaye alikuwa amekufa, ameachiwa, anaondoka na wao, hajui anaenda wapi. Akiulizwa na mke, tunaenda wapi? Anamwambia wewe twende tu, twende, nifuate tu, nitakuonyesha. Si unajua mimi nitakuonyesha kule tunaenda. Lakini jamaa hata hajaambiwa na Mungu unaenda wapi, anaambiwa wewe nenda mpaka nchi ambayo mimi mwenyewe ndio nitaanzisha. Unategemea nchi ambayo Mungu anaanzisha, itaanzishwa lini? In other words, Mungu anasemanga ukweli. Wakati huo Israeli haikuwepo, alianzisha, haikuanzishwa. Leo ipo, haipo? Ninataka kukuondoa kwenye ile kasuba. Ya unajua, nisiposaidiwa na ndugu yangu, nisiposaidiwa na shangazi hapa mambo haiendi, itaenda. Na mara nyingi sisi ndio tunaua watu. Tunafanya Mungu aondoe watu wengine. Tunafanya Mungu aondoe watu wengine. Unaona mtu na mke wake wanakuwa wanapendana kweli. Mke hata hajai jihangaisha kujua kuna tafutangwa namna gani, kunaendanga aje. Mume wangu, mume baba, mume wangu, darling, darling. Mungu anasababisha yule mume anaondoka mwenyewe. Anaingiwa na mashetani, anaenda anaona, anasepa kwingine. Ukipiga simu anakata. Unajipata unaamuka, hujaifikiria nguo zinauzikanga, unaanza kutafuta nguo kuuza. Kwa nini? Ni kitu ungeikifanya lakini ulikataa kutegemea Mungu. Usijiweke kwenye maisha fulani kwa sababu ya upuzi wa kutotegemea Mungu. Change your focus. Ondoa mtazamo wako kwa mwanadamu. Last week tulijifunza kuwa na nia na mtazamo wa Yesu Kristo. Mungu akiangalia hapa anaona kanisa la maelfu. Na mimi bibi anaona nini? Naona kanisa la maelfu. Naona nini? Naona watu wamebarikiwa. Naona nini? Naona watu wako na magari yao wamepaki nje na kuna parking kubwa. Naona nini? Naona watu ambao wanatoka kwenye nyumba zao, ambao wamenunua, ambao wamejenga. Naona watu ambao wana watoto, ambao wamefanikiwa. Naona watu ambao wana afya. Hey! Bwana Yesu asifiwe. Lakini lazima utoke. Ile kutoka ni key sana. Toka. In other words, hama kutoka maisha ya kutegemea. Brother, vipi? Hatujala hapa. Piga majeshi. Piga. Mungu ashainipeleka kwenye nchi ambayo nilijifunza kutegemea Mungu. Kutegemea ama niishi kwa kukutegemea, sina tegemeo lingine. Na saa hiyo si ati pesa zangu hazipo. Kunaye anapewa hiyo pesa kila after every 3 months anitumie, badala ya kutuma anapeleka kwa project za kwao nyumbani. Niliporudi, nilipoenda kwao, amejenga mangorofa, wacha kucheza. Lakini amejenga na nini? Pesa ambao alikuwa anafaa kunitumia, mtu wa familia kabisa. Mnanielewa sasa? Mnanielewa? Mimi nataka kukuonyesha jambo ambalo litakusaidia wewe. Ondoa tegemeo lako kwa watu. Yule ninayekwambia alikuwa anachukua hiyo pesa, leo huwezi ukafikiria anaweza fanya kitu kama hiyo. Hata leo ukinikuta na yeye anakuwa hey, mwanangu umekuja, jamani, achinjiwe kuku, jamani, apewe maji ya kunawa, afanywe, hey, dadadada, hey, dadada. Yaani ndio hivyo. Utaenda nyumbani, leo nataka ulale. Hivi ni mtu ambao anajua ako hapa. Hutegemei mambo fulani. Shukuru Mungu ya kwamba aliruhusu itendeke ndio nianze kutegemea Bwana. Na wewe nataka umtegemee Bwana. Nataka uache, ondoa macho yako ya kile vitu uliacha nyumbani, ya mali za babako, ya mali za shangazi yako, ya mali za ndugu zako ambao wako nazo. Ondoa macho yako kwa mali za Haiuzwi. Tegemea Mungu. Wewe unaweza sababisha akuwe na kiangazi ya mbuzi kufa, hata ingawa siku azife. Kwa nini? Unajua hata maisha yakiwa magumu anatuuzianga mbuzi, tunatumiwa kitu ya kukula hakitumwi. Tegemea Mungu. Tegemea Mungu. Acha kutegemea mwanadamu, mtazame yeye aliye mwanzilishi na mkamilishaji wa maisha yako. Hakuna aliyetegemea Mungu akalala njaa. Hakuna aliyetegemea Mungu akaaibika. Tunaye kielelezo chema cha baba yetu Askofu Gwajima. Baba alihangaika sana kutafuta school fees. Alituambia mpaka makaa ameuza. Anaenda kwa dadake kutafuta 100 tu. Unaona 100 ni kidogo eh? Hiyo tu. Ndio hiyo 100 alipe school fees. Anaenda huko anaambiwa na dadake, 100 hiyo sina, mwana ndugu yangu sina. Na amekuja kiatu kimekatika. Baiskeli imekata brakes. Akajiuliza sasa anafanyaje? Akaambia hata mimi sijajua. Akarudi nyumbani, amesukuma baiskeli. Akaamua sasa hapa nichome mkaa. Kaingia kwa kichaka mwenyewe, akakata miti, akaweka miti, akakatakata, anajua cha kufanya, akawasha moto. Baada ya siku 3 akatoa makaa yake. Anaelekea kuuza, moja ikazimika vizuri, ikashika moto, shati imeshika. Akasaidiwa na watu kuizima, anachomeka pamoja na mkaa yake. Yule yule leo kwa kumtegemea Mungu maisha yake imebadilika. Yule yule aliyekuwa anahangaika, alitegemea dada zake, leo anategemewa na madunia. Kwa nini? Alibadilisha maisha yake kwa kuondoa mtazamo wake kwa watu. Ondoa maisha yako kwa watu. Acha. Ujumbe wa leo, toka. Toka. Umetegemea muda wa kutosha. Umetegemea Mkorea muda wa kutosha. Umetegemea shangazi muda wa kutosha. Umetegemea jirani muda wa kutosha. Umetegemea mchungaji atamke unabii. Unabii umetamkwa, hali yako haibadiliki. Tazama juu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Ukitazama Mungu atakuona. Mungu atakujibu. Mungu atakupa haja ya moyo wako leo. Bwana Yesu asifiwe. Abrahamu mstari unaofuata akaambiwa, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Wewe unataka kuwa taifa kubwa? Unataka Mungu alikuze jina lako, alitukuze jina lako, ya kwamba watu wakifikiria wataalamu wanakumbuka, kuna Mary huko ambao anajulikana. Kwa nini haujulikani? Kwa sababu ya taabu. Unajulikana kwa sababu wewe ni mtu wa kipekee. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuza jina lako, Mungu atalikuza jina lako. Jina lako likitaja watu hawakimbii, wanafurahia. Leo hapa tukiwa hapa tuseme tu, Mheshimiwa Ruto anaingia. Utapata kila mtu amekuja amevaa kasuti, amepiga kiatu rangi. Ni kweli si kweli? Kwambia, siwezi. Uko na ukweli ya kwamba hutaweza? Unajua tu kuna namna unaweza ukavaa usiruhusiwe kuingia. Ni kweli si kweli? Kwa nini? Hata mimi kuna maeneo fulani nikienda, kwanza nikijua mahali naenda nikutane na Baba Gwajima, kuna namna navaa. Tuseme amen. Utakuja na tumbo kati. Sio mpaka nataka kujisalimia. Hata protocol yenyewe wale wadhamrida wenyewe hakuruhusu kukaa pale, kukaribia. Sio wewe. Huyu, hebu shikieni huyu apelekwe nje. Ndio Mungu alikuze jina lako, lazima uishi maisha fulani. Lazima uishi maisha matakatifu. Kuna watu wamezoea kujichanganya, wewe kufanya usinzi kwao ni kawaida. Nalala hapa kwa kijana huyu, Asubuhi anaamkia huku kwingine, siku ingine analala hapa. Haiendi hivyo. Mungu ni mtakatifu. God is a holy God. Na kama unataka kuona Mungu kwenye maisha yako, lazima uache maisha fulani. Bwana Yesu asifiwe. Hatufanyi kwa kupenda. Hata usipoacha, kuna hali itakupata, itakugharimu uache. Lakini kabla Mungu hajaruhusu upite mambo fulani ya kukugharimu uache, acha mapema ninaposema uache. Majeshi, majeshi. Mungu anasema nami nitawabarikia, nitawabariki wakubarikiwa. Unataka wanaokubariki wabarikiwe na Mungu? Aha, mimi najua kama hujabarikiwa huwezi vuta watu wa baraka. There is a certain kind of people ambao wanakujanga kwenye maisha yako, ambao wote wanafanana na wewe. Kama wewe ni mtu wa kulia shida tu, wanakujanga na wao wanalia hivyo tu. Wewe unajiuliza hivi hii ni kazi gani gani? Ndio hiyo. Kama wewe maisha yako ni ya kulia, uchumi ni mbaya jamani, soko ni mbaya yani hata sijui. Asubuhi asubuhi tu ukimaliza chai unaona wameingia na wao. Wakikaa unafikiria watakutia moyo wakwambie vile Mungu ni mwaminifu. Watakwambia yani maisha ni magumu jamani. Yani hata hatujui tutaelekea wapi. Yani yani kugumu, yani uchumi ni mbaya. Akiondoka tu unaanza kusikia hata ujisikii. Umevunjika moyo, unajaribu kunena kwa lugha haitoki. Kwa nini? Kwa sababu umetegemea wanadamu. Wanadamu watakuvunja moyo. Wanadamu watakuvunja moyo. Mimi kuna mahali nikiingia nikisikia mtu uchumi ni mgumu, kwanza watu wa motorbike. Mimi nawaambianga ni mgumu kwako wewe, kwa wengine sio mgumu. Nawaambia wewe unajua leo kuna mtu amenunua kiwanja. Ananiambia mama hiyo nayo wewe umekuwa yaani wako ni pastor? Naambia kitu kama hicho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini jifunze kunena positive? Jifunze kuona mambo yote yanawezekana. Ni kweli kwa sasa sina, ila kesho niko nayo. Leo sijalipa nyumba, ila kesho nitalipa. Leo maisha yangu ina tatizo, ina shida, sisikii vizuri, ila kesho mimi ni shujaa wa siku zijazo. Mimi ni mwenye afya wa miaka ijayo. Mimi ni mbarikiwa wa miaka ijayo. Mimi ni mtu mkubwa wa siku zijazo, asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Ukijifunza kusema positive, I tell you, utavuta watu aina yake. Utaanza kuona Mungu akikubariki. Kuna wakati mwingine mimi wanakaa na, kuna wakati mwingine nilikuwa na kipindi kigumu sana cha fedha, nikaanza kuomba. Nasikia kama mtu anapiga tu rami yani, anga lenye rami. Nikafika mahali nikaingia kwa nyumba, nikapata tu risiti twingi kwa fungu la kumi, twingi kwa kila mahali yani. Nikajiuliza, hivi Mungu wewe unaonanga hizi risiti? Yeah, si ndio eh? Na Mungu hebu angalia hizi risiti, hebu angalia hiyo, hiyo, hiyo. Zaidi ya 100 ziko. Na muda umeshazisoma wewe Mungu. Sasa inakuwaje sasa na hizi risiti zote mbingu haijafunguka sasa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maneno hata siku haikuisha. Hiyo hiyo siku nikatumiwa pesa. Piga makofi kwa Yesu, sio kwangu. Mimi najaribu kukwambia ya kwamba ukitegemea Mungu hakuna hali ngumu. Mungu anasema yote yanawezekana kwake yeye aaminiye. Najua tumezoea injili ya touch, fyeka, ponda, vunja, pasua. Sawa kabisa, hata sasa hivi tutapiga. Tutawapasua walioshikilia.
Hata sasa hivi niko karibu kufika hapo. Nisema leo nahubiri ujumbe mfupi, lakini nataka maisha yako iondoke kutegemea watu. Wakati mwingine napiga, nafyeka, lakini unaanza kuona mjomba nikimpigia simu saa ingine nawaza, nani alikwambia huyo ndio anatumika kuleta? Ondoa hiyo wazo. Unajua, let me tell you, life is very funny. Imani ni kitu very interesting, sawa eh? Imani, maandiko inasema imani ni yani kuwa na imani ni kuwa na matarajio ya mambo yasiyoonekana. I think that is the right word. Kuwa na matarajio ya mambo yasiyoonekana. Hii mambo natarajia Mungu. Leo nikija nilikuwa naambia, nilikaa kwa gari nikajipata nimeambia, nimejisemea na nikajipata kumbe nimeongea. Nikasema wiki hii by Wednesday kuna kiwango ya pesa nitakuwa nayo. Kaona kila mtu kwa gari anaelewa. Mpaka dereva ananiangalia. Nimesema wiki hii by Wednesday nitakuwa na pesa. Hakuna mtu mwingine nimeambia, ila mimi ninajua, mimi na mbingu lazima nipate hizo pesa. Kwa nini nizipate? Nitazipata kwa sababu ziko mahali. Nitazipata kwa sababu ziko na mtu fulani. Nitazipata kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho zipo, lakini kuna mkono wa kuzimu, kuna mkono wa mashetani ambao umeushikilia. Sasa nitafanyaje? Nataka nishughulike na mkono wa kuzimu uliozishikilia. Ukiupiga sawa sawa, wanasema achiwe. Ukipanda sawa sawa, wanasema familia yake iachiwe. Ukishambulia sawa sawa, wanasema kumbe tumemchezesha, amejua siri, tuachie mapema tuondoke. Wakiondoka, kile ulikuwa unasema impossible inakuwa possible. Kile ulikuwa unasema mimi sioni kama naweza pata, yani ngiri 10 unapata tu. Pa! Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ile imani, sababu tumefundishwa sana imani, ni kweli? Hata kule tulikuanga huna kwa sababu huna imani. Imani ni kuona kile ambacho huna ukiwa uko nacho. Ni nini unaona leo? Leo wewe, mimi Mama P naona nini? Naona nini baada ya mwaka huu? Kwa sababu mwaka huu Baba alituambia tuandike ombi letu maalum. Ni kweli? Mwaka huu 31st ilikuwa tarehe 1, si ndio? Kwa sababu ilikuwa saa 6 ya usiku tumeingia sasa. Tarehe 1 ya Januari 2022 tuliandika ombi. Ombi lilikuwa linasema andika ombi lako maalum ambao unaamini Mungu mwaka huu unanipa. Unalikumbuka sasa? Hata yule ambao hakuwepo. Wewe unajua kuna ombi ulikuwa nalo tangia mwanzo wa mwaka, si ni kweli? Limejibiwa? Halijajibiwa. Kwa nini halijajibiwa? Kwa sababu hujalikazania. Mkulima akilima shamba, kama saa hii nilikuwa na huko maushago, ukipita pita unaona kiangazi kiangazi, mashamba mengine yamekauka. Ila kule nilienda mazishi, wako na mahindi bichi green inatoshana hivi. Kashamba kenyewe kako tofauti na zingine zile ziko karibu. Nikauliza, kwani hawa wana wamelima wametoa mvua wapi? Nikamwambia ako na shimo la maji. Alinunua mota ya kupampu maji. Manake watu wa dunia hii wana siri nyingi kutuliko, na sisi siri yetu ni uwezesho wa nguvu za Roho Mtakatifu ambao ukizitumia sawasawa, ya kwamba yeye aliyekaa kwenye njia yangu leo lazima achie. Nikwambia hakuna kitu utapata. Baba ana ndege, baba yetu ana gari yake inaitwaje? Ana hama. Ila baba hama yake ya kwanza hajanunua na pesa. Hajanunua na pesa. Hama yake ya pili sina ukweli. Ila hama yake ya kwanza hakununua na pesa. Mama Grace tunaongea ana gari kubwa sana. Hizi gari kubwa kabisa ya Prado. Nawaza ni V8 nyeusi. Mama hajanunua gari yake kwa pesa. Mama alipewa funguo, akaambiwa mtumishi wa Bwana tumeona tukubariki. Siri yake imetoka wapi? Nikulete Kenya sasa. Na mwingine kuna mtu anasema huko si ni Tanzania, huko angalau Askofu Kitheka ana gari mbili. Gari yake ya kwanza hajanunua kwa pesa. Mimi nataka nikwambie ukweli. Hajanunua. Sijakwambia hivyo ukamwambie niliambiwa kununua. Ila kuna jambo alifanya. Mimi namjua kama mpiganaji. Mimi namjua kama mtu wa mapambano. Mimi namjua kama mtu ambao anaondoa yeyote aliyesimama mbele yake. Namjua kama mtu ambao anasema hakuna lugha inaitwa haiwezekani. Yeye anajua lugha moja tu, inawezekana. Nataka uondoe akili yako ya hiyo ni ngumu sana. Anza kuona inawezekana. Anza kuona possible. Maandiko inasema yote yanawezekana. Sio hii tu. Maandiko inasema yote, yote, yote includes kupata ndege. Yote includes kupata safari ya kwenda Japan. Yote inasema kwenda Japan, kwenda Russia, kwenda Britain, kwenda America. Inasema inawezekana. Tunaishi maisha mazito kwa sababu tunajua tu nahitaji mjomba yanitafutie kazi. Mjomba naye anahitaji nani? Nahitaji shangazi anisaidie. Shangazi naye anahitaji nani? Angalau anaongea kitu. Shangazi, mjomba, shemeji, ndugu mkubwa anahitaji asaidiwe. Wa kumsaidia ni wewe. Wa kumuonyesha njia ni wewe. Kivipi? Kusema yote yanawezekana. Yote yanawezekana. Kupata shamba Nairobi yanawezekana. Kuwa na ndoa nzuri yenye amani inawezekana. Pokea sawasawa na ulichokisema kwa jina la Yesu. Abrahamu akabarikiwa. Kwa nini? Alisikia neno la Mungu. Alitii, akatekeleza. Maandiko inasema mstari wa 3, nami nitawabarikia wakubarikiwe, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Kuna watu wanangojea wewe ubarikiwe ndio wabarikiwe. Kuna watu kabisa ndio wabarikiwe, lazima kwanza ubarikiwe. Haujabarikiwa wote utawarusha kwenye matatizo. Hiyo ndio tofauti sasa. Ndio wabarikiwe, Wewe lazima kwanza ubarikiwe. Usipobarikiwa wote wataondoka duniani bila baraka. Hiyo ndio issue sasa. Kwa hiyo lazima upambane. Haijamaanisha usifanye kazi. Maandiko inasema na asiyofanya kazi asile. Lakini pigana. Pigana kazini, pigana kwenye biashara. Pambana nyumbani, pambana shuleni. Aliyekaa mbele yako mwambie unaondoka. Anayezuia biashara yako mwambie unaondoka. Anayefunika kazi yako mwambie unaondoka. Anayezuia kinyozi yako isilete watu wengine mwambie unaondoka leo. Pambana. Utakuwa mwajiri wa siku zijazo. Utakuwa tajiri wa siku zijazo. Matajiri wakihesabiwa utakuwa unahesabiwa. Kwa nini tunasema baraka lazima tupambanie? Mungu alikwisha kutubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Tumeiona Waefeso 1:3. Ili tuweze kuzipata baraka hizo katika ulimwengu wa mwili, tunahitaji kushinda vikwazo vya shetani na kupambana ili tuweze kufanikiwa kumiliki vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia Adamu na Hawa, baba zetu wa zamani, walipodanganywa na nyoka na kutenda dhambi ya kula tunda la mti wa mema na mabaya, walipoteza nafasi yao ya utawala. Walipopoteza, iko kwenye kitabu cha Mwanzo, nawaza tuisome Mwanzo 1:26, Genesis chapter 1 verse 26. 26 mpaka 28 inasema, Mungu akasema, tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mstari wa 27, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu akamuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Unaona Mungu ametupa kutawala, lakini hao baada ya kutenda yale jambo, kula tunda waliokatazwa la mti wa mema na mabaya, wakapoteza nafasi yao, na ndipo shetani akatawala sasa dunia, kama mtawala wa dunia, na ndio chanzo cha laana, shida na dhiki za watu duniani. Lakini Yesu sasa alikuja duniani ili kuturudishia kila kilichopotea. Yesu alikuja kuturudishia utawala. Yesu alikuja kuturudishia umiliki wetu. Bwana Yesu asifiwe. Ambao Adamu na Hawa walipoteza, yeye amekuja kurejesha. Biblia inasema maana kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama, Waefeso 6:12. Kwa hiyo kuna kushindana, kuna kupambana ndio uweze kupata. Shetani na wakala wake ndio wanazuia usiweze kupata baraka zako tulizoahidiwa katika ulimwengu wa mwili. Wao wanasimama kupigana na wanadamu ili wasiweze kumiliki kitu chochote. Na ndio maana ukiangalia sasa watu wengi wana hali ya kupungukiwa, matatizo mengi, magonjwa, balaa, mikosi. Usiogope yale unayopitia sasa, kwa maana katikati ya mapambano ambao ni makali ndio penye baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi Mungu akitaka kusababisha jambo, anaweza kumuongoza mtu bila yeye mwenyewe kujua. Kuna wakati mwingine Mungu atakupeleka yeye mwenyewe mpaka mahali anataka ufike bila wewe kujua. Na mara nyingi kwa wengi kushindwa kujua mambo haya. Kuna wakati mwingine kushindwa kujua ya kwamba katikati ya yale ambayo unapitia, yale Ambao unapitia, Mungu yuko katikati hapo. Baraka za Mungu ziko katikati pale. Bwana Yesu asifiwe. In other words, Mungu anaweza akainua hata akachimbua maji katikati ya jangwa. Pale ambao unaona kiangazi, maji yanatokea. Mwangalie Hajiri. Hajiri amekuja na mtoto wake ambaye alizaa na Ibrahimu. Alikuwa anaitwaje mtoto wake? Ishmael. Kuna sema Ishmael. Huyu ndio mtoto wa kwanza wa Ibrahimu ambaye alizaa na mfanyakazi. Na ndio unaona anataabisha dunia. Ndio unaona uwe makini usizazae ovyo ovyo. Watoto wa nje wengine wana balaa. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtoto saa hivi unasikia Waislamu sasa. Na siku ya mazishi ya Ibrahimu alikuwepo. Alikuja na watoto wake hapo. Ila baada ya mazishi walituangana. Walipigana kweli kweli. Amesoma ile kitabu ya mbeleni. Kwa nini Ishmael amekaa msituni? Na ndio wale wale mnawaona leo. Ila ni uzao wa Ibrahimu na Mungu ana mpango na wao. Ni matofali ya kujenga nyumba ya Bwana katika nyakati za mwisho. Ndio unaona ukiona Waislamu wahubirie, useme hawa nao wanaokokanga wataokoka. Hata usipowahubiria kuna Mungu atasababisha waokoke. Ila tumika kuwalete kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi majeshi. Katikati hiyo Hajiri amechoka. Maji alikuwa amebeba ikaisha. Chakula alikuwa ameandaa imeisha na amefukuzwa na bosi yake. Sara amemtimua. Mungu akajaribu, Abraham akajaribu kule kulia, anambia Mungu, hey, sasa hapa inakuwaje? Akamwambia vile mke wako Sara amesema tii, si ulitii kulala na huyo mfanyakazi, sasa tii hata hii. Ndio unaona ni vyema kuwa makini Charles, usifanye kila kitu unaambiwa na mama. Chunguza mbingu kwanza inasemaje. Bwana Yesu asifiwe. Mwishowe akiwa ako pale ako desperate, maandiko inasema akachukua mtoto wake akamweka huko ndio asikaribie, asimuone akiwa anakufa. Ni hali rahisi hiyo? Ni hali nzito. Lakini akiwa pale malaika akamtokea akamwambia, angalia uone kuna maji, chukua mpe mtoto wako. Ni jangwani, lakini Mungu amesababisha maji. Na mimi naagiza kwa jina la Yesu, kwenye jangwa lako, kwenye mazito unayoyapitia, kutokee maji ambao itaondoa kiu kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Kwenye hali hiyo ambayo unasema hakuna kazi, kazi yako ipatikane. Kwenye hali hiyo ambayo unasema uchumi ni mgumu, wewe usipungukiwe, pesa zako zipatikane. Kwenye hali hiyo ya msukosuko, kwenye shirika unaofanya kazi, chemchemi yako ipatikane, ulipo pesa zako, upate mshahara wako, uongezewe mshahara, asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwenye hiyo Mungu yuko hapo. Haimaanishi kwa unajua unapita maisha magumu sana ati Mungu hayupo. Yupo. Kuna mtu alikuwa anaongea naye akaniambia, yaani we are passing through a lot of financial challenges. Nikamwambia kweli. Najua unapita mazito. Ila kwenye hiyo uzito huo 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 naona Mungu ndani. Kama wewe huimbi zaka kwa sababu unaweza pita kwa sababu una laana. Unaimbia Mungu zaka. Mungu anasema lete zaka kamili. Umepata 1,000 usitoe 50. Hapo sisi tunajua God understand. God does not understand. Unajiingiza kwenye mgogoro na mbingu ambao haifai, mpe. Yesu siku moja akauliza, hii dinari, picha hii ni ya nani?
Akaambiwa ni ya Kaisari.
Akaambiwa huyu si ni Kaisari. Akasema basi mpe Kaisari ya kwake na Mungu mpe ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio injili ile. Usema unajua Mungu ana understand, nitatoa mwezi, utatoa. Mahitaji haishi. Kila wakati utapata uko na shida. Hata leo ukipewa 1 million, ukikaa chini upige budget utapata unahitaji milioni nyingine.
Ndio mahitaji yako angalau yafike mahali. Usifikirie tu huna haja, una haja. Jana nilicheka nikiwa peke yangu kwa gari, nikacheka. Nikacheka ndani. Nacheka kwa nini? Nikasema, Nikakumbuka siku za mbeleni nikiwa shule. Nikakumbuka kuna wakati mamangu alikuanga anatuambia, anatupa mahindi tunauza. Kila season, ukiwa na season kama hakuna mahindi kuna ndizi, anatuambia wewe uza uwe na pesa yako. Mamangu alikuwa anaamini, hata wa leo mamangu anaamini hufai kukaa bila pesa. Kuna wazazi hawajui hiyo, si ndio? Angalau mpigieni mama makofi. Ila kuna wazazi hawajui hiyo, ya kwamba mtoto usimweke bila pesa. Unanielewa eh? Hata kama ni shilingi 20 mpe, akae nazo, atakuwa anakaa anasema mimi nina pesa. Sisemi watoto wakiwa wadogo sana, ama wakiwa wakubwa kubwa, ila wako nyumbani, wape pesa zao. Jaribu kama mzazi ukiwa unakaa kaa unawatafutia ka pocket, unawapea. Unaambia, sio lazima ununue, lakini kuwa na pesa. Ni nini unafanya? Unawaondolea tamaa. Tamaa ya kwamba ukimtuma dukani anaona mama amenipa 500 nikanunue hii na hii, alafu anaona change. Alafu anaona kuna watoto wengine anaona wako na pesa wakipita wanakula pipi. Alafu yeye hana, ameambiwa rudisha change. Anaanza wazo linamuingia la namna ataweza akaibia mamake. Anaanza, alafu akifika home anajua nimeiba, nimeficha mahali. Anakifika anaambia mama, mama, change imepotea. Na analia kabisa. Yaani analia mpaka unaenda mwanangu, imepotelea wapi? Yaani ilianguka mama. Ni katikati ya ile duka kuna kijana alikuwa ananikimbiza, ikaanguka mama. Kumbe ili ako nayo. Ako nayo kwa sababu hujajua cha kufanya na yeye. Mpe pesa kidogo. So mamangu alikuwa ametuzoesha hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia eh? Tengeneza mambo mazuri hivyo. Kuna mtoto akikaa akitembea akisema, mimi niko na pesa. Niko na pesa kama Havira sasa. Niko na pesa. Nataka nikununulie nini? Niko na pesa ya gari. Naye ni 20 lakini anaanza kujua. Kama namwambia na tukienda kanisani unatoa sadaka. Kwa nini unamfundisha? Ndio yule mtoto umuondolee tamaa mbaya, lakini umtengenezee kiu ya kutaka kutafuta pesa. Kwa nini watoto wengi hawajihangaishi? Kwa sababu hawajafundishwa. Sasa ukimpa zikiisha, anajiuliza, baba atanipa tena, mama atanipa tena kweli? Anaanza kujiuliza nitafanyaje? Ukiwa naye unamwambia sasa, wewe unajua lazima ufike kiwango ujue kutafuta pesa. Lakini najaribu nikwambie hivi, kunaye amekaa kwenye baraka zako. Baraka zako zipo. Baraka zako Mungu wa mbinguni ameachilia baraka zako. Lakini katikati ya Mungu wa mbinguni na wewe na pale Mungu anaishi, kuna kitu inaitwa ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho umejaa siri. Sasa ule ulimwengu wa roho ndio fedha zako zimefichwa. Sasa aliyeficha, aliyezishikilia yuko rohoni. Na wewe unataka ulipe matatu kwenda Kakamega, unataka ulipe gari kwenda Mombasa, unataka ukate tiketi ya ndege ukahubiri Mombasa, lakini kunaye ameshikilia mpaka umuondoe. Ukimuondoa lazima utafanikiwa. Ukimuondoa utapenya. Ukimuondoa utafanikiwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nisome andiko la mwisho halafu tunaenda kuomba sasa katika jina la Yesu. Nataka pia ujue ya kwamba kitabu cha Isaya 40, Isaya 40.
Isaya 40, Isaya 40 na mstari wa 28. Sharaka boshaika na makayaraba robo boshiki mokotora boshaha na makayaraba irakayarabo boshaha na makayarabo. Isaya 40 mstari wa 28 imeandikwa, je, wewe hukujua? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba misho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Sema, je, wewe hukujua? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba misho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Unaona, ukiangalia maandiko haya ni kitu ya kufahamu ya kwamba Mungu ana akili, lakini akili zake hazichunguziki. Ukiangalia pia utaona Mungu wa milele, maanake Mungu tuliye naye hana mwanzo wala mwisho, yeye ni wa milele. Alikuwepo tangu mwanzo, atakuwepo tangu mwisho. Maanake yeye hana mwanzo, hana mwisho. Yeye yuko kila mahali, kila wakati. Njia zake hazichunguziki, akili zake hazichunguziki. Maanake akisema atatenda. Akisema nimekubariki, hageuzi mawazo. Anataka utembelee kwa zile baraka tu. Bwana Yesu asifiwe. Fahamu zake ni za juu sana kuliko fahamu za wanadamu. Nataka mchana wa leo muamini Mungu, umtegemee yeye peke yake, naye ataleta baraka, atalete furaha, atalete kicheko katikati ya shida zako, atakuondolea huzuni, majeshi majeshi, hata katikati ya mapambano ulio nayo. Mchana wa leo tunataka tumwendee Bwana, tunataka tushughulikie yeyote aliyekaa kama kizuizi, yeyote aliyeshikilia baraka zako. Leo tunataka tumuondoe, tutamfuata kwenye ulimwengu wa roho. Mimi sijui chochote, sijajua maombi yako ni gani mwaka huu, sijajua ni nini unapambana kuipata mwaka huu, lakini kuna jambo moja ambalo ninajua ya kwamba Mungu aliyeahidi sio mwanadamu aseme uongo. Akiahidi atatenda. Akisema nimekubariki, umebarikiwa. Ile baraka zako kunaye amezishikilia mpaka aondolewe. Asubuhi ya leo, mchana huu, tunataka tumuendee yeye ambaye ameshikilia, tumwambie leo lazima uachie kwa jina la Yesu. Ewe mwenye nguvu uliyeshikilia baraka zangu, uliyeshikilia afya yangu, leo nakupasua, leo nakufyeka. Achia kwa damu ya Yesu, achia baraka zangu, achia maisha yangu. Naomba kila mtu asimame sasa. Irakayara baba, imarabokotora baba, yakaborakayara baba baba, isakayara baba baba, robokoshaha na bakayaraba, ibora katalikabo, yamarakabora baba baba. Ni mchana wa kushindana juu ya adui wote ambao wamekushikilia. Yeyote aliyekaa mbele yako ni mchana wa kushindana, kumwambia achia leo, achia baraka zangu, achia kwa damu mwana kondoo. Irakaboraba yamakayara baba baba, irakayara baba baba, robokotorakayara baba baba, irakayara baba baba, rakatalikabosaha na makayarabo, irobobobobosaha na makataraba, yamarakabosaikana makayarabo, irakababababa, rakayarababababa, isahana makayarababa, robokotorikabo, yamakayarabababa. Nashindana na kila
Zuia na kupasua na kuvunja vunja, kwa maana umeshindana na Bwana. Mimi ni kazi ya Bwana, pumzi ya Mungu. Leo umeshindana, leo nakupiga kwa moto wa Bwana, naye Bwana akawaangamiza kwa gundu za moto. Shatabahabasetete inakapatata irapasetete walamamasekapa rakatatalabasete ekapaparabasha. Mimi ni chombo cha Bwana cha kubunia kilio na meno ela kamata utawala shetani unayetawala anga, unayezuia maombi
Na kuponda, na kuponda, na kuponda, na kuponda, na kuponda, na kuponda leo, na kuponda kwa jina la Yesu, na kuponda kwa jina la Yesu. Ponda kichwa chake mwenye nguvu wa uchumi wa maisha yako, ponda, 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 mwachia chumi, achia uchumi wangu, achia biashara, achia kazi, achia mshahara, achia niongezewe pesa, achia school fees, achia rakayara baba rakayara baba baba araka baba baba, ponda, ponda, ponda mwenye nguvu wa kazi anayesimama kuzuia usipate kazi, piga yeye, ponda, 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 ponda.
Namkamata leo, ninamkamata mwenye nguvu wa kazi yangu, mwenye nguvu unayezuia ongezeko langu, mwenye nguvu wa ndoa yangu, mwenye nguvu wa familia yangu, naachia moto, nampiga, namponda, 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 ponda, ponda, namponda huyo, ponda huyo, namponda huyo, namponda, lazima achie utajiri wangu, namponda, namponda kwa jina la Yesu, kwa damu ya Bwana, namponda, namponda, umekaa kama kizuizi cha baraka yangu, rababa, rababa, leo namfuata aliyekaa kama kizuizi cha baraka zangu, nampiga, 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 namuondoa, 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 aliyekaa kama kizuizi cha baraka zangu, ondoka, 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 namuondoa, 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 namuondoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ondoka, achia, ondoka, achia, achia baraka zangu, achia mali zangu, ondoka, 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 sema ondoka, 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 achia, ondoka, achia mali yangu, utajiri wangu, baraka zangu, ondoka, ondoka, ondoka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ramo shabaka paramo ramo shabaka
Makayara baba baba ya makayara baba baba rakatara bobo shaikana makayara bo. Imeandikwa nami Mungu na Mungu atakipasua kichwa cha adui zake. Utosi wenye nywele wa mtu apulizaye kukosa. Anza kupasua kichwa cha mwenye nguvu, pasua kichwa chake leo, pasua, pasua, pasua. Sema na kipasua kichwa chake, na kipasua, na kipasua kichwa cha mwenye nguvu, pasua, pasua mwenye nguvu.
Nyamakaparamo wanampasua kinywa chake leo, imeandikwa na uzao wa mwanamke utamponda kinywa cha joka. Leo kwa damu ya mwanakondoo napasua kinywa chake, napasua kinywa chake, pasua, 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 pasuka, pasuka, napasua kinywa chake, pasuka, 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 shamaka palma, napasua kinywa chake, mwenye nguvu, pasuka, pasuka, nakipasua kinywa chake, nakipasua, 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 nakipasua kwa jina la Yesu, pasuka, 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 pasuka. Bravo.
Anza kuita baraka zako sasa, anza kuzikwamua kwa jina la Yesu. Sema nazikwamua baraka zangu mahali popote zimekwamishwa kwenye ulimwengu wa roho, nazikwamua kwa